Karibu mtazamaji kutazama makala hii maalum inayoangazia mafanikio ya utolewaji na usimamizi wa elimu ya awali katika wilaya za Kilosa, Mpwapwa na Iramba. Makala hii inamulika mafanikio mbalimbali yaliyopatikana katika wilaya hizi kupitia mradi wa Mwanzo Mzuri. Huu ni mradi unaoratibiwa na Shirika la Haki Elimu na washirika wake. Kabla ya kutazama mafanikio yaliyopatikana, hebu tujikumbushe kidogo hali ya utolewaji wa elimu ya awali ilivyokuwa kabla ya kuanza kwa mradi wa Mwanzo Mzuri.
Kwa kweli si kama wazazi tulikuwa tunajisikia vibaya kwa sababu watoto walikuwa wanasomea nje. Jua kali, mavumbi yale, hata ukimfanyia mtoto usafi unakuta anarudi ana vumbi, amechafuka.
Kwanza mzazi anafikiria namna gani kumpeleka mtoto wake mdogo ambaye ana miaka 4 mpaka 5 au 3 mpaka 5 kwenda kumkalisha chini eneo ambalo halina kimvuli, kama mimi nimekingwa hivi, lakini mtoto yule anatakiwa akae ambaye eneo halina kivuli. Lakini kiusalama bado mvua ya kwake, upepo wa kwake. Kwa hiyo hata pia mavazi, wazazi walikuwa wanapata shida. Anapotoka mtoto shule lazima afue, kwa sababu kwa siku moja tu hajakalia dawati, kakalia udongo. Lazima kesho ufue ili aonekane na muonekano kama ni mwanafunzi.
Kipindi hicho darasa lilikuwa hamna la awali, walikuwa wanasoma chini ya mti, mazingira yalikuwa mabovu. Kwa kweli kipindi kikifika kama hichi cha mwezi kama huu, wanafunzi kusoma wanakuwa yani wachache sana anayekuja shuleni. Kutokana wanaweza wakaja shuleni masomo yasiwepo, wanaruhusiwa kurudi, mvua. Darasa ni chini ya mti, alafu mvua inanyesha, wanafunzi kusoma inashindikana, wanarudi nyumbani.
Wanafunzi mara nyingi wa awali wanakuwa ni wadogo. Umeona? Wanafunzi wa kuanzia darasa la kwanza na kuendelea wanakuwa wakuu. Sasa ni ngumu mwanafunzi wa awali kwenda kumtoa au kumletea kumwambia mwenzie ndani, bwana toka haraka uani, mwanafunzi wa darasa la 6. Hicho nacho kilikuwa mtihani. Kwa hiyo ni uharibifu unaweza kujitokeza kwa yule mwanafunzi aliyokuwepo awali, kwa sababu wewe uwezo wa kuhimili haja hautokuwa nao.
Ili kufanikisha malengo ya mradi wa Mwanzo Mzuri, Haki Elimu inashirikiana na marafiki wa elimu katika wilaya za Kilosa, Mpwapwa na Iramba. Marafiki hawa wanafanya kazi kwa kushirikiana na viongozi na wananchi katika shule zote za mradi ili kuhakikisha malengo ya mradi yanafanikiwa.
Kazi zetu kama marafiki wa elimu ni kuhamasisha jamii kuweza kuboresha elimu ya awali katika halmashauri ya wilaya Mpwapwa. Marafiki wa Mwanzo Mzuri tumeweza kuhamasisha jamii katika kujiletea maendeleo endelevu kwa kufanya mikutano, lakini pia kufanya vikao mbalimbali na kamati ya shule, kukaa na wazazi kuhamasisha vitu mbalimbali.
Shule ya msingi Mvumi iliyopo wilayani Kilosa ilikuwa inakabiliwa na ukosefu wa choo maalum kwa ajili ya watoto wa elimu ya awali, changamoto iliyosababisha watoto wengi kushindwa kuhudhuria shuleni na kupata elimu. Lakini sasa changamoto ya ukosefu wa choo imekuwa historia baada ya kujengwa kwa choo cha kisasa.
Kwanza tunashukuru wale marafiki wa elimu wakaja wakatuletea sera zao, kama serikali tukapokea. Tulipopokea sisi tukasema kwa sababu tulikuwa na uhaba wa choo, tutaanza na choo. Kwa hiyo tulichimba mashimo ya choo tunayo kama vile mawili. Bahati nzuri yake elimu, nguvu za wananchi, tukaitisha mkutano, tukashirikiana na kuchangisha michango, tukajenga hayo majengo. Pia tukawaita Haki Elimu, wakaja wakaona, wakamalizia kile choo kimoja, hususani kufanya finishing, rangi, piga lipu, kuweka sinki za choo, hela za ufundi na kupiga bati.
Lakini pia pamoja na vile vyoo ni vizuri na vya kisasa sana.
Kilichonihamasisha kikubwa ni baada ya kuona umuhimu wa elimu na nikaona watoto zetu wanapata tabu. Alafu kwa sababu choo kilikuwepo lakini kilikuwa hakikidhi vigezo, kwa sababu choo kilikuwa hakina, yani hakuna ile utofauti kwamba huyu mlemavu na huyu ambaye yuko tofauti, inaweza kawa kuna wote wakashare choo kwa pamoja. Wengine wanatembea kwa mikono, wengine ndio hivyo wana baiskeli, lakini unajikuta kwamba wote wanashare choo sehemu moja ambako watu wanajisaidia hovyo. Kwa hiyo ile ilikuwa inaletea mlipuko wa watoto. Ndio ilivyokuja kwenye swala la kuanzisha choo. Tumeshiriki kwa pamoja na tumefurahia.
Tokea alivyotutengenezea vyoo vyao wenyewe, tumefurahi kwa sababu watoto sasa hivi wanakuja wasafi, tofauti na kipindi kile wakati wanatumia vyoo pamoja na watu wazima. Wengine walikuwa wakija saa nyingine wanakuta watoto wakubwa wako chooni. Kwa mtu mkubwa akimwambia kwamba nisubiri, sasa tunajua watoto hawawezi kujivumilia, kwa hiyo anakuwa anajikuta anajaribia. Kwa sasa hivi wanarudi safi kabisa.
Matundu 12 yalikuwa yanatumika na shule nzima, lakini sasa hivi matundu 12 yale ya zamani yanatumika na wavulana, matundu 13 yanatumika na watoto wa kike wa msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, na wale wa awali nao wana matundu yao. Kwa hiyo hapo unaweza kuona kwamba hata ule saa 4 ile watoto wanaweza wakaenda tu uani mara moja wakarudi. Hata kama hayatoshelezi kwa 100%, ila imesaidia sana. Sababu fikiria matundu 6 mpaka 13.
Ushiriki wa wananchi katika shughuli za maendeleo ya shule ni wa muhimu sana ili kuhakikisha watoto wa Kitanzania wanasoma katika mazingira rafiki na yaliyo bora. Kupitia mradi wa Mwanzo Mzuri, jumla ya madarasa 8 ya elimu ya awali na vyoo viwili vimejengwa ili kuwezesha utolewaji wa elimu ya awali iliyo bora katika wilaya za Kilosa, Mpwapwa na Iramba.
Kupitia mwalimu mkuu pamoja na stafu waliita mkutano wa wazazi, wakasema changamoto. Kwa hiyo baada ya hapo tulienda kwenye serikali ya kijiji. Serikali ya kijiji ikabariki, ikaita mkutano wa hadhara.
Mwitikio ulikuwa mkubwa kwa sababu elimu ilikuwa ikitolewa na ndugu zetu wa kutoka ofisi ya kielimu, pia na sisi viongozi, ilikuwa inatosha sana kwa jamii. Tukaweza kuchangisha mchango kwa kila kaya shilingi 5,000, tukajenga boma. Baadaye ndugu zetu wa kielimu wakaja wakatusaidia kumalizia ile jengo.
Jamii ya Idilo kwa ujumla imefaidika kwa kuwepo kwa lile darasa, kwa maana sasa hivi wamekuwa na mtazamo chanya kuhusiana na elimu ya awali. Kwanza mimi kama mimi ni mhamasishaji na mwelimishaji wa masuala yote ya elimu katika ngazi ya kata. Kwa hiyo tumeona mwitikio wa wazazi wa watoto wetu elimu ya awali kwa kweli wamekuwa na mwitikio chanya, kwa maana ya kuandikisha imekuwa ni mwendo mzuri na wameupokea vizuri sana huu mradi wa Mwanzo Mzuri, kwa maana lile darasa elimu ya awali, na tumeendelea kushirikiana nao bega kwa bega kwa mambo yote ambayo yanatakikana kwa ajili ya kuendeleza wale watoto elimu ya awali. Kwa hiyo mwitikio wa wananchi na wazazi kwa ujumla umekuwa ni wa kiwango kikubwa sana katika kijiji cha Idilo.
Yaani mimi ninachofurahi sasa hivi wako darasani, jengo lishakamilika, wanasoma vizuri na watoto wanapenda shule tofauti na kipindi cha kwanza.
Ni mwamko wa watoto, hata ukimpa mtoto mahesabu sasa hivi anahesabu vizuri, anasoma vizuri. Kwa kweli tunashukuru, wametusaidia sana kupitia hilo.
Watoto wa chekechea mwanzoni tulikuwa tunafundisha nje, na ikifika msimu wa masika au msimu wa upepo mkali watoto wanaathirika, hawapati kile kitu alichokuwa anatakiwa kukipata kwa kiwango kile kile kilichokuwa kimekusudiwa. Na kwa upande wa utoro, wajua mtoto anapokuja anakaa chini, usafi nini, haoni mazingira yanayomvutia kukaa darasani. Kwa hiyo kupitia mpango mzuri, madarasa yale hata ukienda ukiangalia mahudhurio yako vizuri na watoto wanafurahia kama mlivyowaona, wanatoka wanakuja wasafi, wanarudi wakiwa wasafi.
Sisi wazazi ama jamii hapa Kizega tulikuwa hatuoni umuhimu Wa nini umuhimu wa elimu ya awali, na ndio maana ilikuwa ni vigumu sana wanajamii kuweza kuanzisha darasa la awali. Lakini baadaye tuliitisha vikao kupitia walimu, tukapewa elimu kwamba elimu ya awali ni muhimu sana kwa ajili ya kumwandaa mwanafunzi kwa madarasa mengine. Ilikuwa ni vigumu sana kuipokea ile elimu haraka na kuanza kuifanyia utekelezaji kwa baadhi ya wazazi. Lakini baadhi ya wazazi tulikaa tukaona hii elimu ni nzuri.
Ni kweli tuliita mkutano. Baada ya kuita mkutano, tukahamasisha jamii, wajamii wakahamasika, tukaanza mchakato wa tofali, mchanga, mawe, kokoto. Baada ya kumaliza hayo, tukaanza mchango kila kaya 10,000 10,000. Baada ya kumaliza hayo, tukaanza msingi na kunyanyua boma zima.
Sasa tunatengeneza kizazi chenye uelewa, kizazi ambacho kitakuwa na wataalamu wazuri, kizazi ambacho kitakuwa na watu wabunifu. Lakini najivunia kwamba wazazi wametambua wajibu wao kwenye kuendeleza shughuli za maendeleo, kwa sababu wameona kumbe tukitoa nguvu zetu nasi tunaona tunasaidiwa, kumbe tukijitoa tunaweza. Kwa hiyo hilo najivunia sana kwamba tumeweza kuileta jamii pamoja, tumeweza kuifanya jamii itoe rasilimali kujenga mazingira bora ya watoto wao. Lakini tumeona pia jamii imetambua umuhimu wa mwanzo mzuri wa mtoto kwenye elimu.
Kwanza kabisa ni upongeze mradi huu wa Mwanzo Mzuri, kwa sababu ni mradi ambao hausemi kwa maneno, ni mradi ambao unasema kwa vitendo. Kwa ukitamka unatoa kitu fulani, sio kwamba wanaishia kusema tu. Na ndio kilichotufanya sasa tuweze kufikia hatua nzuri ya kujenga darasa hili. Ni mradi ambao ukishasema tunataka kufanya jambo fulani mahali fulani, tunatoa kiasi fulani kusapoti, hauishii kusema, unatoa kwa vitendo.
Mtoto kweli tulikuwa tunatumia kufukuza, yaani umsindikize mpaka afike shuleni, lakini unaangalia kweli anachokataa mtoto ni haki yake, kukaa chini kwenye mavumbi, kusoma yenyewe mpaka uandike chini. Mwalimu akifuta na yeye ndo kashafuta akili.
Baada ya elimu kuipata hii ya shule awali kupitia katika shirika la Haki ya Elimu, kutoa elimu na changamoto ambazo zilikuwepo, tumeweza kuitisha mikutano na kuweza kuelimisha jamii kuwa si vema watoto kukaa chini, na wapo wazazi wapo ambao waliokuwa wametoa wale watoto. Basi kwa ushirikiano mmoja tumehamasisha na kuanza michango za kuweza kulijenga hili darasa. Mwitikio ulikuwa ni mzuri, ambao wametoa nguvu na mali zao, tukishirikiana Haki ya Elimu, ikawa kitu kimeenda haraka kutokana tayari walikuwa wameshaona uelekeo kuwa watoto wanavyoteseka kukaa juu chini ya miti, na wazazi tupo, ardhi tunayo na nguvu tunazo. Basi tumeshirikiana na kuweza kutoa hili darasa kwa haraka mno kutokana na mwitikio wa wazazi wamekubaliana.
Hata watoto jinsi nilivyowalea kuna utofauti. Wale wa kwanza walikuwa wabishi kuja shule, tofauti na huyu. Huyu sasa hivi anaamka, anachukua maji, anaoga mwenyewe, anakuja shule. Ukichelewa kumuwahi kumwandaa pale nyumbani, utamkuta anaweza akaja shagala bagala kwa sababu ya kuwahi shule, kutokana na mazingira ambayo sasa hivi yamebadilika shuleni.
Kwa sasa hivi mabadiliko niliyoyaona ni kwamba mtoto sasa hivi anaandika A, anaandika E, anarudi shule anasema mama, leo tumebembea, tumecheza mpira, leo tumeimba nyimbo. Anasema haya mwanangu, asante, kama hivyo umeviweza, haya. Na akiamka asubuhi namdamsha, anawahi kuja shule. Nenda mwanangu uwahi. Haya mama, mimi nawahi nikasome.
Kwa kweli sasa hivi kidogo kuna mabadiliko.
Kutokana na darasa hili lilivyojengwa na mazingira yalivyo, kama hivyo watoto wanacheza. Yaani nashukuru Mungu kwa mwanangu anakuamsha yeye, mama nataka kwenda shule. Basi unamwamka, unamwandaa, anakuja shule na anasoma vizuri, na alichosoma anakuja kukuambia.
Jamii imehamasika zaidi kuhakikisha kwamba wanaandikisha watoto kwenye madarasa ya awali. Sasa imefikia mahali kwamba hata ukubwa au miundombinu iliyoko haitoshelezi mahitaji ya wananchi kwenye wanaotaka watoto wao wajiunge na madarasa ya awali, tofauti tofauti kidogo na zamani. Unafika kwenye maeneo mengine ilikuwa unalazimisha wazazi kuwapeleka watoto kwenye elimu ya awali. Sasa wazazi wanaona umuhimu. Wanaona umuhimu kwa maana wanaandikisha watoto, lakini wanaona umuhimu kwa maana pia wanashiriki katika kuboresha miundombinu. Of course kwa kushirikiana na serikali zetu katika maeneo hayo ambayo tunatekeleza mradi. Kwa hiyo tunaona ushiriki wa jamii ni mkubwa sana.
Uwepo wa chumba bora cha darasa la elimu ya awali kunachochea kujifunza na ufundishaji. Shule za msingi za Mambwegwa, Idilo na Kizega zilikuwa zikikabiliwa na changamoto ya ukosefu wa vyumba vya madarasa, hali iliyosababisha watoto kujifunza chini ya miti na kukaa kwenye mawe, na hivyo kuleta adha katika kujifunza kwa watoto. Haki Elimu kwa kushirikiana na wazazi na viongozi katika shule hizi wamefanya changamoto hii kuwa historia kwa kujenga vyumba vya madarasa vya kisasa. Mtazamaji, bila shaka umeshuhudia namna jamii na wadau mbalimbali wa elimu katika wilaya za Kilosa, Mpwapwa na Iramba walivyoshirikiana na kuwezesha upatikanaji wa vyumba 8 vya madarasa kwa ajili ya elimu ya awali. Kutekelezwa kwa mradi wa Mwanzo Mzuri ni alama tosha ya namna ambavyo taifa tunapaswa kuwekeza katika utoaji na usimamizi wa elimu ya awali ili iwe msingi wa elimu yetu.